Baya wapi ndio?
Mkae kizembe zembe baba baya, ende na wenzako.
Kuna joka kubwa huko. Jichunge.
Mimi zamani nilikuwa kamanda. Mimi nimepitia sungusungu, walugaluga, sijui police post, sijui nani. Mimi hapa. Mimi nakumbuka siku moja ilikuwa 83. Nimesemaje?
83.
Nimesema Nimesema Sasa ile 83 ambayo naomba nikufute.
83. 83.
Ile 83 ambayo mimi nilikuwa nasema mimi nilienda kupigana vita. Nilivyokwenda kurudi huko tuliua watu 43,373 wakati kipindiko watu hawajafika. Sasa basi kipindiko wakati mimi nipo komando. Fanya mambo makubwa sana. Siku gani nzuri?
Jana.
Na wewe?
Jana.
Na wewe?
Jana.
Simama kiukakamavu. Simama kiukakamavu. Simama kiukakamavu. Simama kiukakamavu. Namna hiyo. Siku gani nzuri?
Jana.
Hebu nitishe. Nimekwambia nitishe. Kama kitoto. Mwanaume unakuwa hivyo shupavu. Unaona sasa wakati mimi natisha mambo kama haya, wao wenyewe wakaanza kusema oh sijui nini, sijui nini. Nikaenda kupigana vita. Nikapiga vita, nikapiga vita, nikapiga vita. Nini?
Nakushia.
Eh?
Nakushia.
Kushi?
Anaenda kukojoa.
Ah, sasa haya maneno ya kijeshi ambayo yanatakiwa haya. Muda mrefu sana. Nenda, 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 nenda. Umeona bwana? Sasa mimi nikatumwa nikapambane. Kidume nikaenda nikaingia kwenye kisima. Kwenye kisima nikaanza kupiga maji. Nikayakata maji. Mwanaume nimeyakata. Mwanaume nimeyakata. Kuja kuibuka niko Singapore. Basi ile koloni tu nikapigwa nyota. Nikapigwa nyota. Nikapigwa kepo. Mwanaume nikatembea watu wao analinga, sijui watu wao, sijui sasa mimi sijui tena basi wakaanza kuniambia kama mimi mwenyewe mtu mzima. Basi nikanafanya tu mwenyewe nakimbia. Ti, ti. Bila sababu, kwa sababu nini tena mtume? Konokono.
Yaani ni hiki tu. Hiki tu. Komando gani?
Jamani.
Komando Yoso.
Komando naogopa konokono. Bisheni mimi.
Ichi nyama hii. Jamani mundani. Dada, mimi Na kila siku nakula maharage, nyama tunawekwa chini huku nyama. Kwa mimi sio binadamu. Kwa hiyo tuna huruma mundani. Nyama hii bwana. Mimi sijala nyama, nina mwaka wa pili, nina mwaka wa tatu, mimi sijala nyama leo nakula leo. Kiti ya nyama. Haya. Nyama hiyo ina raha yake. Kwa maharage kila siku unataka kama uko kambini ndio nini?
Kazoa. Kazoa. Chakula tayari? Chakula tayari? Haya basi kama tayari niandalie baba. Niandalie. Vipi? Kazoa, niandalie chakula. Kazoa. We Kazoa.
Nani mama?
Eh.
Mama wewe, ni hata huruma, ni nini hata huruma yani. Siku nilikuwa mimi nafagia jandani.
Pole.
Tata nilikuwa nafagia kuna nyaya moja ilikuwa sijui imekuwa jaunganishwa vizuri. Tata nimekanyaga imenirusha, kuna shoti ndani mule. Nirusha.
Kwa hiyo mpata shoti? Pole sana.
Asante mama.
Haya, sasa mimi nikajiandae niende zangu kazini. Kwa hiyo nikija nikuletee chakula gani?
Chakula? Mama niletee nani tu?
Nini mama?
Niletee ubwabwa, kitabu sijisikii kula niletee kama kilo 3 tu.
Ubwabwa kilo 3?
Kilo 3 zinatosha mimi.
Sasa kilo 3 wewe mwenzangu vipi?
Sinauma, siwezi kula mimi. Kilo 5 siwezi kumaliza mimi.
Haya, nitakuletea.
Unajisikiaje sasa hivi?
Kidogo afadhali, lakini bado naoma.
Afadhali kidogo eh? Afadhali sasa hivi eh? Inaonekana kweli. Sasa mama, kutokana na hali ya mgonjwa kidogo inakuwa nzuri, inabidi katika masuala ya chakula umpatie vyakula fulani hivi laini laini.
Sawa, tena kaniagiza chakula.
Kama mtori hivi, ni vitu fulani hivi eh?
Sasa.
Tata mimi ndizi siwezi kula mimi ndizi. Siwezi kushiba tata.
Sasa unahitaji nini?
Hata mimi nimemwagiza mama tayari. Niambia niletee ubwabwa kilo 3 sababu sijisikii kula mimi.
Eh?
Nimwagiza ubwabwa kilo 3. Sababu sijisikii kula. Nikajisikia kula nikaagiza kidogo chini.
Ubwabwa kilo 3. We. Ubwabwa kilo 3? Wewe hutaki kula ubwabwa kilo 3. Wewe unataka ule vitu fulani hivi vya ndimu ndimu, vya chumvi chumvi kidogo, sukari kidogo, vitu laini laini. Sasa wewe ukisema ule ubwabwa wewe haiwezekani kwa taratibu zetu. Haiwezekani ule ubwabwa kilo 3. Alafu mama, na wasiwasi eh? Huo amesema ubwabwa kilo 3 anataka kula mgonjwa.
Ndio.
Lakini kutokana na vipimo vyetu tulivyovifanya Inaonekana kwamba huyu alikula nyama ambayo ina sumu.
Nyama yenye sumu? Mbona mimi kaniambia amepata shoti ya umeme?
Sasa yeye ni mgonjwa. Kakwambia, lakini mimi ndo nimefanya vipimo na tumegundua huko ndani kwamba amekula nyama yenye sumu. Sasa ninapopata picha kwamba nyama yenye sumu, ubwabwa kilo 3, kujumlisha, kutoa, kugawanya, kuzidisha, ubwabwa nyama yenye sumu, huyu mroho. Huyu mroho haiwezekani mtu eti ataka ubwabwa kilo 3. Wewe mgonjwa ubwabwa kilo 3? Wewe. You are liar. Wewe ni mwongo. Mama huyu
Sasa itakuwaje?
Atoke tu hapa. Hebu inuka kidogo. Inuka wewe.
Sasa sumu wewe umepata wapi daktari?
Huyu mzima kabisa huyu. Utakula wacha wagonjwa wengine waje kukaa kwenye vitanda hivi. Mama.
Daktari sasa basi nionee huruma mimi hapa.
Huruma ya nini?
Mimi hapa basi niachie hata overtime, nipige overtime hapa.
Overtime for what? Eh? Overtime unapata mfanyakazi, wewe ni mgonjwa.
Basi twende nitaenda kukupikia kilo 3 za ubwabwa nyumbani.
Mama, naomba basi msamaha basi kwa daktari niachie hapa.
Eti mama naomba uniombe msamaha kwa daktari niachie hapa. Yaani unabonga tu mwanaume mzima. Mama tafadhali, hii kazi yangu. Nasema baada ya masaa kadhaa utoe mgonjwa yako aende nje, aruhusiwe kukaa hapa, si mgonjwa. Taka taka taka. Wewe si mgonjwa.
Nitaenda kukupikia kilo 3 yako nyumbani twende. Kazo kukaa hapa bili inazidi.
Naomba sasa bili zidi wapi mama? Mimi nimetoka daktari naomba mimi mama nimetoka mimi. Sasa mimi kila siku mnaonea, nikibaki kama mnipende mniambie na mimi niondoke zangu nyumbani kwetu nenda kushtaki polisi mimi. Aweze mkanizingua mimi hapa, nyinyi nani nyinyi? Mnanionea mimi sipendi matatizo yenu nyinyi hapo. Nenda hadi kwenye haki za kibinadamu, nenda kushtaki haki za kibinadamu. Kwa nini mnanionea mimi hapa? Kwa nini mtu binadamu? Mimi sipendi mimi mnanizingua. Mimi sipendi mnanionea.
Twende nitakupikia nyumbani, kwani tatizo nini?
Siendi kili maharage mimi. Mako nile nyama hivyo nile tumu, tata kwa watu, tata kwa mjomba, nitampigia timu, anifate, usinzingue mimi. Nini na daktari nalo mbaya na tondoki. Tondoki leo mimi. Tata hapa hapa. Ndoka na roho yako mbaya.
Haya.
Shikamoo babu.
Marhaba.
Umeniita eti babu? Hujaniita? Ah. Shwa! Tin, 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 tin. Ah! Shwa! Komando! Kufa, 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 kufa. Kama ufi mimi sichezi bwana, sichezi na wewe, nicheze yenyewe na ufe. Babu unakula nini? Baga? Ah, kumbe miogo. Dishwa, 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 kufa, kufa, kufa. Kama ufi mimi sichezi na mchezo wenyewe unaisha bwana, mtu gani ufi? Babu, miogo mitamu eh? Eh. Au dihanga hilo babu. Babu bwana. Basi mimi nakatazwa kula kwa watu. Eti babu we mtu. We mtu eh. Ah, kula, kula, kula wapo babu, kula wapo mnene mnene huo, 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 huo. Ah, babu. Anarudisha mwili wake babu. Ang, ang, ang. Hi. Du. Babu fasta kweli yani. Ah. Hi. Babu umeshiba? Umeshiba?
Sijashiba,
Kumbe je?
ila miogo ni ya uchungu mno.
Ah, hebu nipe mimi nione kama ya uchungu babu. Kwani wanakujia miogo ya uchungu mtu mzima kama wewe babu? Vijana matatizo. Ah, babu maji babu. Babu maji babu. Babu. Shangazi, shangazi.
Mwanangu, umefanya nini?
Babu, babu.
We babu, umefanya nini mwanangu?
Ewe mwanamke mzandiki, kutoa salamu unaona halamu na kuniona mimi sanamu, japo mimi ni binadamu.
Samahani za saa hizi.
Kuwa mchunguzi kabla ya kufanya maamuzi, isije baadaye ukala mchuzi bakuli moja na mbuzi. Amini amini nawaambieni, kunguru kasema kila mtu kwao kwao, na asiye na kwao akalale kwenye ubao.
Shangazi ni bebe.
Kwa kawaida mimi huwa sipendi kelele, bali huwa na usudu nyimbo na vigelegele. Ukivaa kanga unanisumbua, na ukivaa kitenge basi unaleta mawingu ya mvua. Kanye mwanao aache tabia ya kuomba. Dogo.
Naam.
Kuombaomba ni kubaya sana. Usiombe.
Siombi babu, siombi.
Leo umewekewa pilipili na kuwasha. Kesho utakutana na watu wabaya, watakuwekea sumu, utakufa. Acha tabia ya kuomba.
Ndio. Baba yangu mwanajeshi akija anamwambia shangazi ni bebe. Anarudi tena shangazi.
Kwani nimekuonea?
Ah, hujanionea, umenifundisha tabia nzuri tu babu, umenifundisha tabia nzuri hata siombi tena babu, siombi tena. Shangazi ni bebe.